Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nafasi ya kukutana na WHOZU, mmoja wa wasanii mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani, na ameachia track mpya ambayo ameshirikiana na Zuchu.
Nashukuru sana.
Tuko vizuri?
Bless sana.
Mashabiki wamepokea kolabo yako na Zuchu na of course umewasurprise kwa sababu wengi hawakuwa wanatarajia kama muda huu kwa nyakati hizi ungeweza kutoa wimbo na Zuchu. Ilikuwaje rahisi kwako kufanikisha hili?
Cha kwanza kabisa nashukuru kwa mapokezi ya mashabiki zangu na pia nimshukuru Zuchu pia kwa ku collaborate na mimi pia. Haikuwa ngumu lakini tulifanya kwa sababu tu alipenda pia nyimbo alivyoisikia mara kwanza alipenda. Kwa hiyo unajua mtu ukishapenda kitu ni rahisi kwa hiyo tukaona kwani tusiue tu tufanye pamoja. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana na producer pia alipendekeza itakuwa noma zaidi tukifanya pamoja. Kama mimi nikiwa nimeanza kuchamba hivi akanichamba hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kule nikachambwa sana. Yaani maana yake mtu niliyemweka ni Mswahili kweli. Yaani kwanza katokea. Tunamjua ni Mzanzibari.
Amevaa uhalisia.
Kavaa uhalisia kuliko hata mwenye nyimbo ndugu yangu. Kila ukipita tu Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Unajua jamani mimi ona, unajua lakini mwisho wa siku nyimbo ni imepokelewa vizuri kama hivyo mnavyosema pia mnavyoniambia. Kwa hiyo mimi nafurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tu mashabiki waendelee kuipenda nyimbo, wasiache nyimbo. Yeah, hivyo.
Nimeona pia Diamond aliibariki, ukaja ukamwandikia pale haujui. Mashabiki wengine pia pale chini wakaja wakasema kwani WHOZU kolabo yako na Diamond itatoka lini?
Kila kitu ni mipango. Huwezi tu kwa sababu ni collab inafanyika basi ukaamua kutoa collab. Ikifika muda wa kufanya I mean collab ya mimi na Simba kutoka inatoka. Kwa sababu naamini pia hata yeye Simba naye ana mipango yake. Kwa hiyo mipango yetu itakapokuwa imekaa sawa mimi na Simba kwamba bana sasa hivi bana mkubwa bibi bana tuue dude letu au tutoe dude letu. Unajua inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo either mwaka huu mwakani, inategemea muda wote. Alishindikani kwa sababu mimi Simba ni mshikaji brother. Alafu ashanisupportigi sana kitambo cha nyuma mimi kipindi nipo. Kwa hiyo hana noma. Kwa hiyo anapoona kitu kizuri huwa ana support big time. Na kingine ile nyimbo alikuwa anaifahamu before. Yaani kila kitu unachoona anafanya yeye anakijua. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu, sio kwa ubaya na ame bless, ali bless kila kitu. Ndio maana mnaona hakuna ugumu wote. Kwa hiyo shout out kwake pia.
Kumshawishi Wema Sepetu kushiriki kwenye ile challenge ilikuwa pia rahisi sana kwako eh?
Ilikuwa ni idea yangu na ya kwake. Alitaka kuvaa uhusika wa vile na mimi ndo namna yangu kufanya. Ni namna tu ya kufanya promotion ya nyimbo. Unavyotoa nyimbo inabidi upromote nyimbo mpaka nyimbo yenyewe watu ikuingie. Yaani wewe kila saa unavyokutana nayo tu kwenye mtandao. Kila wakati ukigeuka tu unakutana nayo tu kwenye mtandao. Ni namna tu ya mtu kupromote. Kuna mtu anaweza akaamua tu ametoa nyimbo akawa kwa siku labda anapost mara moja. Ni namna yake kupost. Instagram ni TV yako msanii. Kwa lazima uangalie namna. Kuna TikTok siku hizi mitandao imeongezeka. Kwa hiyo ni namna yangu tu ya kufanya promotion. Kwa hiyo zilikuwa tu idea tofauti tofauti. Kwa hiyo Wema lazima anisupport kwa sababu sisi huwa tunasapotiana, sio kwa ubaya. Unajua unapomsupport mtu kwenye kitu kizuri, unategemea matokeo yafanye, yani kile kitu unachokisupport kifanye vizuri zaidi. Yeah.
E bana, pmbet.co.tz ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukajishindia magari. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili muda huu hapa kwenye website yao ya pmbet.co.tz. Bwana Zuchu amesimama kwa 100% kwenye kufanya challenges, though si kwa wasanii wote waga wanafanya hivi. Mshafanya collab, kazi inakuwa ya kwako wewe msanii. Kuna nini ambacho Zuchu anakipata kwenye hii kazi? Kwa sababu naamini kuna makubaliano yale, kwa sababu mpaka Zuchu anasimama mnafanya challenge mara masokoni, gengeni na vitu kama hivyo, imekaje?
Hiyo ni inavyotakiwa kwa wasanii wengine, inabidi pia tujifunze. Tujifunze kwa sababu unapofanya collab na mtu, that means mnapokuja kutoa hiyo collaboration au nyimbo inatoka, sio swala la kwanza tena kumsusia msanii, inabidi mshirikiane wote ili nyimbo ifanye vizuri. Kwa hiyo aliamua kunipa ushirikiano kuanzia kwenye kushoot, haikuwa shida. Vile viclip unavyoviona hata bado hajashoot video, lakini soon wiki hii nafikiri tutashoot video. Kwa hiyo na sio kwangu tu, Zuchu naonaga anafanyaga hivyo tu kwa wasanii wengine. Akitoa collab ni mtu ambaye ana support 100%.
Na sio Zuchu tu, wasanii kibao wanafanya hivyo, lakini kwa wasanii wengine ambao pia hawajajifunza kupitia hilo, inabidi hicho ni kitu muhimu sana sana sana. Unapofanya collab na mtu, either ni wewe ni msanii mkubwa, yeye ni msanii mdogo, onyesha support ya 100%. Sio eti unafanya collab basi alafu unamwachia msanii mwenyewe afanye. It doesn't make sense. Kama mmeamua kulivaa jambo, livaeni pamoja mpaka likubali. Yaani mnakisha mpaka linakubali moja kwa moja. Yeah. Kwa hiyo ni namna tu ya mshikamano. Yeah. Tosha.
Sawa, kwa sababu tunamzungumzia Zuchu, ngoja tumalizie kidogo Don Dingo.
Ah, una maswali bana mengi.
Mbeya wanakupenda sana.
Penda mic hiyo.
Naipenda sana. Huyu mimi ndo mke wangu huyo.
Sawa.
Yeah. Mbeya wanakupenda sana Whozu, na umefanya show nyingi sana Mbeya. Zuchu huyu huyu ambaye umefanya naye collab alifanya show juzi kati Wasafi Festival, akarushiwa mawe, akapigwa mawe.
Amemfanyia jamaa, amfanyia Zuchu.
Wewe sasa kama msanii, kama mwanao, Zuchu ni mshikaji wako, Shemshem unamuita, tuambie basi kidogo hapo.
Au na hii ni collab oh.
Ulijisikiaje baada ya kuona ile tukio?
Sio kitu kizuri kwa. Hivyo vitu vinatokea sio kwa Zuchu tu. Hata sisi huwa tunakutana navyo. Sema sasa kwa mtoto wa kike vile lazima kidogo a panic kidogo. Unajua kutupiwa kitu afu ukiona kukwepa hivi sio mchezo, afu mtoto wa kike. Kwa sisi wa kiume tunavikutana navyo sometimes, unavunga tu au unaipisha au unaendelea na kazi iliyokuleta pale. Lakini kwa mashabiki si suggest kama ni kitu cha sio kitu kizuri sana. Unaweza kukuta pale watu wameshachoka, watu wengine wametoka, wamekunywa, wamelewa, unaelewa vile mtu anaona saa nyingine ni sifa kutupia vitu. Kwa hiyo hizo ni changamoto katika kazi zetu. Kwa hiyo ni namna tu ya kuzi handle changamoto. Kwa hiyo nimpe pole Zuchu. Najua hakutegemea na hata reaction iliyotokea pale hakutegemea pia. Kwa hiyo ni haikuwa ameipanga yeye, kwa mimi nilivyokuwa nimeona ile clip ni bahati mbaya. Sio kama eti kila show itakuwa narushiwa mawe, hapana. Hiyo inatokea mara moja moja sana. Mimi huwa ishanitokea, lakini sasa ndo nishakwambia mimi mtoto wa kiume yule mtoto wa kike. Mimi nainama naendelea na show. Ukirusha kopo lingine, ukirusha shati nalichukua na hapa naendelea na show. Naona kama umenipa zawadi. Sasa nianze na wewe ndo mteja wangu bwana. Mimi kuja kufanya biashara, mimi kuja kufanya biashara pale. Kwa hiyo inabidi nikusikilize mteja. Ukiamua kunitemea mate sawa, ukiamua kunipenda kunishangilia sawa. Kwa mtoto wa kike ni ngumu kidogo.
Sawa, Whozu, tunaelekea kwenye tuzo za muziki TMA. Nadhani na wewe pia ni moja kati ya wasanii ambao wako nominated kule. Unawaambia nini sasa mashabiki zako?
Sipo nominated mkubwa.
Kabisa.
Kwa mwaka huu sipo nominated. Tu inshallah labda mwakani. Sipo kwenye tuzo yoyote. Lakini nawatakia kila la heri wasanii ambao wameshiriki, wapo kwenye tuzo. Kwa hiyo kama wewe upo kwenye tuzo, ni all the best. Kwa mimi kwa mwaka huu sipo kwenye tuzo. Sio kitu kibaya, sababu inabidi tukumone tuzo ndio ufanye vizuri. Sipo kwenye tuzo lakini unaona mabenga yanavyobenga. Mwakani labda naweza nikawepo kwenye tuzo. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa waliopo kwenye tuzo, kila mmoja all the best. Ukishinda, ukishindwa, mapambano yaendelee, tutafute ugali, tutafute pesa, watoto waishi, familia zikue. Tusinyang'anywe mademu zetu, mademu wanataka hela nyingi.
Whozu, umependa mwenyewe kutokuwepo kwenye tuzo?
Nilisuggest nyimbo zangu, lakini nadhani hazikupita, hazikuwepo kwenye kama Vavayo sijaiona. Ameatimba ambayo ile sio ambayo ya kwanza ambayo sio remix sijaiona. Sasa siwezi kulalamika. Labda kuna vigezo haikufikia. Kwa hiyo sasa siwezi kulalamikia BASATA au siwezi sikustahili kwa mwaka huu.
Noma sana.
Kwa mwakani nadhani nitastahili.
La mwisho kabisa, unafanya vizuri sasa hivi na tunaona baadhi ya wasanii mfano wa Marekani huwa wanataja thamani zao. Mfano mimi naweza nikasema thamani yangu kwenye stage ni milioni mia ngapi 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 ngapi.
Sitaji bei ya show bana. Sio vizuri. Unaona ni kujigamba hapa milioni 50? Yaani unataka nianze kujigamba hivyo? Wewe ukitaka biashara nitafute pembeni tutaongea. Lakini kujigamba hizo mambo ya zamani bana.
Huwezi kabisa. Asante sana.
Sawa. Haya poa.